Inabuniwa na makamishna na manaibu mwenyekiti na mwenyekiti. Leo hii Afrika itakuwa ikijichagulia naibu mwenyekiti na mwenyekiti. Kenya inalenga kutoa wadhifa wa mwenyekiti ikimweka kipaumbele Raila Odinga ambaye kwa muda mrefu amejulikana katika safari yake ya siasa humu nchini, kubadilisha taswira nzima ya masuala ya siasa za Afrika, ikiangaziwa kwamba hii ni wakati ambapo Afrika imepata ushindani mkubwa kutokana na kiongozi huyu wa Kenya kuwa katika kinyang'anyiro hichi. Lakini kinyang'anyiro hichi hakitakuwa rahisi kwake, manake wapo wengine wawili ambao pia wameonyesha nia na ari ya kutaka kuongeza tume ya Afrika. Je, wawili hao watakuwa na msukumo gani katika uchaguzi huu? Tumeona kauli mbalimbali, tumeona barua kutoka miungano mbalimbali. Barua hizi zitakuwa na msukumo upi wakati viongozi wa mataifa, marais, vile vile mawaziri wakuu watakapokuwa wakipiga kura zao? Unajua kwamba katika kura 33 ndo zitamfanya mmoja kuwa mwenyekiti, na yoyote ambaye hatapata kura hizo, basi kura hizi zitahirishwa hadi mwaka ujao Februari. Je, hilo litatokea? Manake kuna awamu 7 za kupiga kura, zote zikimhitaji ambaye atashinda apate kura 33 kati ya kura 49. Ukumbuke tayari kuna mataifa 16 ya SADC yametoa msimamo mkali ambao inawashauri na kuwaomba wale ambao ni wanachama kuweza kuchukua hatua hiyo. Nataka tuko nao studioni wachanganuzi mbalimbali ambao tutakuwa tukizungumzia masuala haya. Ninaye mhadhiri kutoka chuo kikuu cha JKUAT, Daktari Churchill Saoke, ambaye atakuwa akitupatia tathmini ya masuala yalivyo na hali halisia ilivyo na kipi cha kukitarajia wakati kura hizi zitakuwa zikifanyika. Vile vile ninaye Gabriela Lorere kutoka Upya ambaye pia ni mchanga kiasi, kwa hivyo nitakuwa pia nasikia kauli za vijana zinasema nini kuhusiana na kura hizi. Yeye yuko sawa na wale ambao kidogo wameonekana hawana Ukenya kwa sababu wameonekana wakisema kwamba asishinde arudi Kenya. Yeye atakuwa anatoa kauli zipi? Ashinde? Kwa sababu gani ashinde? Pia vile vile ninaye Daktari Harun Hassan. Sitaki kumweleza zaidi manake yeye mwenyewe anajua kile alipo, upande gani amekuwa akitetea, lakini pia vile vile atatueleza kwa nini anaelekea kwa upande ule na kwa nini pia amekuwa akifikiria yule mwaniaji wa Djibouti ana uwezo mkubwa wa kuondoka na ushindi huu. Kauli hizo zote tutakuwa tunazisikia hapa studioni na kuweza kuzifahamu kwa kina. Si ati si Mkenya, ni Mkenya, lakini pia ana sababu zake za kuweza kuangazia masuala haya. Karibuni sana studioni. Hadi kufikia sasa kumekuwa na kauli mbalimbali, kumekuwa na hotuba mbalimbali kutoka kwa viongozi ambao wamekuwa katika mataifa haya akiongoza, tukimzungumzia Musa Mahamat Faki akizungumza kuhusiana na kujutia kwake kwamba hajaweza kufikia baadhi ya ajenda zake ambazo alikuwa anataka kuzifanya katika miaka yake 8 ya uongozi. Unaweza dhani tukianzia hapo kabla ya kuingia kwenye mchakato mzima, Musa Mahamat Faki anapoondoka amefaulu wapi, amefeli wapi katika uongozi wake wa AUC? Daktari Saoke.
Asante sana, asante sana Yeri. Ni mzuri kusema kwamba Bwana Faki ambaye alikuwa chairman wa AUC na anayetoka amekaa pale kwa muda wa miaka 8, na tunaona hapo alipoanza miaka 8 zilizopita kuna vitu kadhaa ambayo wamejaribu kutengeneza na kuleta katika Afrika. Kulikuwa na ile mchakato na mjadala ya kutafuta jinsi ambavyo tunaweza kuwa na intercontinental free movement kama hiyo visa. Hizo ni mambo ambayo amejaribu kuleta. Wakati wake pia kumekuwa na tunaweza sema kumekuwa na stability na ile kitu tunasema kuja kuwa na vita sana nchini Afrika, na hiyo ni lazima kitu lazima tuseme, ingawaje ukiona nchi kama Kongo kumekuwa na shida hapa na pale, lakini generally tunaweza sema ya kwamba kukua kwake hapo kuna moja mbili tatu ambayo wamejaribu kufanya yenye imesaidia kuhakikisha ya kwamba Afrika iko na stability. Tatu ni ile ushawishi ya kidiplomasia yenye tunaweza sema ya kwamba amesaidia Afrika kuongeza ushawishi ya kidiplomasia sana sana kwa nchi za Afrika na ng'ambo katika kontinenti zingine. Na sana sana unaona kuna wakati ambapo Afrika ilikuwa Imeangazia, imeweka kipaumbele sana mambo na climate change, ile kubadilika kwa hali ya anga, na kuhakikisha ya kwamba wameitumia kuhakikisha ya kwamba nchi za Afrika imepata zile pato ambazo wanafaa kupata kutoka kwa nchi ambazo zimeendelea. So hiyo climate change diplomacy ni kitu ambacho pia naweza sema ni kitu ambayo imesaidia na Faki na wale viongozi wengine wa Africa, heads of states and governments, wameitumia kuhakikisha kwamba wameongeza ushawishi wa kidiplomasia kwa Afrika. So hivyo naweza sema ni mambo ambayo Faki amefanya. Kumekuwa na hiyo mambo ya, I think imesemwa sana, mambo ya African Peer Review yenye ilikuwa inatumika kuhakikisha kwamba marais wamejaribu kuangalia in terms of performance jinsi ambavyo marais wengine wanafanya kazi.
Ndio. Gabriela, Musa Mahamat Faki amemaliza hatamu yake, anaondoka leo au kesho itakuwa ni mwisho wake. Unadhani wewe ukimwangalia ni wapi ambapo unampatia kongole na wapi ndio ameweza kukwazwa? Maanake yeye mwenyewe amekiri kwamba anajutia baadhi ya mambo ambayo hajayafikia ama hajayaafikia.
Ameweza, nitampa kongole kwa upande ya climate. Mimi pia niko kwa NGO World under Indigenous Wellbeing Initiative for All Organization, na wakati ya Faki ndo tumeweza kuona Afrika ikijitokeza mambo na climate change. At least kuna mambo mingi imefanyika, tumekuwa our voices imekuwa ikisikika. Cha pili, ameweza at least mambo na Single Africa Air Transport Market, pia hiyo amefaulu hapo. Na mimi upande ya amani naona hajafaulu hata kidogo, juu wakati yake ndo tumeona country sita, nchi sita imeenda through coup, wamepata uongozi through coup, mapinduzi, na imekuwa wakati yake.
Kwa nini? Country sita haina shida na mapinduzi ndio.
Hapo sioni kama ni vizuri, haja achieve manifesto yake hapo. Na pia tumeona pia kumekuwa na mambo na vita DRC, na tumeona African Union na wajaongea so far mambo na hiyo vita ya DRC. Walianza kuongea jana, lakini hatukuona statement yoyote yenye walitoa 2 weeks ago. Na pia mambo na Somalia, vita hapo Somalia, tunaona president wa vita kati ya Somalia na Ethiopia, tunaona president wa Turkey ndo aliingililia.
Ndio.
African Union kidogo walilegeza kamba hapo. Na pia tunaona kumekuwa na vita hapo Sudan mpaka coup ikaondoa uongozi yenye ilikuwa. Tunaona kwa upande wa usalama Faki hajafanya vyema.
Daktari, usalama na amani, wewe pia ni mmoja ya watu ambao unahusika sana katika misaada katika baadhi ya mataifa haya. Katika usalama na amani, tumwangalie kwa hapo kwanza kabla nikupe pia fursa ya kumwangalia kwa jumla. Usalama na amani, hususan kama taifa la Sudan ambalo lilikuwa linajulikana pia kwa kutoa elimu kwa baadhi hata ya Afrika nzima. Alifeli hapo katika usalama na amani?
Yeri, kwanza ni muhimu tujue kwamba ni nini ndio haswa anafaa yeye afanye akiwa chair wa African Union, kwa sababu saa zingine tunaweza kuwa na mafikira ya kwamba yeye ataweza akafanya kitu fulani, ila hizo vitu haziko kwa
Mandate yake.
mandate yake, kwa sababu hii ofisi ambayo watu wanapigia debe sana, Wakenya wanasema baba apate, si ofisi ambaye matarajio yake vile Wakenya wanaiweka mizani, kwa sababu largely ukiangalia vizuri hiyo ofisi itaweza kufanya kazi kama nchi ambazo za African Union wagharamie, wakubali msaada kutoa, ndio angalau hiyo ofisi iende ishughulikie, ama Wawe cooperative. Ukiangalia Faki's speech, kitu ambaye ilikuwa very prominent, ambaye kila mtu alikuwa anaiona, indeed this guy alikuwa anapitia shida kwa muda alikuwa kwa hiyo ofisi kwa sababu ya ulegevu ya marais za nchi za Africa Union. Kwa sababu wao ndio waandishi, hao ndio wameandika yeye kazi, lakini kama hawezi aka influence yeye hawezi aka influence hawa, ama akiwaita waseme tuko na shida fulani hapa ashughulikie, itakuwa yeye ni mtu ambaye ameandikwa kazi akule mshahara vile. Sasa baba tunataka apatiwe tu kazi akule mshahara na atulie, retire huko, at least akuwe president somewhere for some time, at least for once. So tukiangalia mambo ya security, mandate ya African Union ni kwamba the member nations watoke nje waseme tunataka kushughulikia security ya nchi fulani ambayo imeanza kuvunjika. Sio secretariat wanaletanga, secretariat wana facilitate ile process wakati mandate imekubalika. Ni vile yani UN Security Council.
Council, ndio.
So the council ile ya African Union ni heads of states. So ndio utakuta juzi hii region Dr. William Samoei Ruto aliitisha emergency meeting saa ile Congo hapa walianza vita.
Kulianza vita Goma, ndio.
Kwa hivyo ukiona kuna ulegevu kulingana na utendakazi wa commission, basi ni ile mainchi ambayo walikuwa wanatakiwa watengeneze resolution fulani ndio commission wafanye kazi, ndio wangafanya. Ukikuja Sudan, Sudan shida yake ni kubwa sana. African Union States wamekutana wakasema tutafanya namna gani. Hata kuna wakati rais wa Kenya alisema sisi tutaingilia mambo ya Sudan ndio Sudan isivunjike. Kwa hivyo the drive force ya African Union Commission ni member states resolution ambayo ile hao wataweka. Kama hiyo resolution hakuna, Faki hana budi bila ni kukaa tu na kungojea amri apatiwe. Yeye ni mfanyakazi vile mara hapo awali nilisema. Lakini tukiangalia ni nini ndio wamefanya, kuna kazi nyingi wamefanya. Utakuta African Union, African Mission, African Union Mission ile ya Somalia imekaa huko mwaka 6, 7, 8. Walikuwa wamesaidiwa na UN, lakini ile formation ya African Union ya kusaidia Somalia ilitoka
African Mission in Somalia, AMISOM.
Inaitwa African Union Mission in Somalia. Sasa hii imebadilishwa. Ile juzi January walianza ingine ile ya now UN Mission ama support African Mission ile ambayo inasaidia institutional capacity building na ile kupatia inaitwa nini serikali ya Somalia jukumu yao. Hiyo ilikuwa ni moja ambaye Faki ameona mwaka 8 na hao wamekaa almost mwaka 5. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni kitu ambaye yeye mwenyewe ameleta, na tunajua ni kazi kiasi gani African Union Mission Somalia wamefanya. Ya pili, utakuta hapa Congo hata mahali kuna vita, kuna African Union Force ambaye zinasaidia serikali kushika hawa ma rebels ambaye wanaleta shida huko, na utakuta African Union pia wameshughulikia mambo ya humanitarian kwa sababu ile protection ya wale ambayo wamekuwa displaced, human right issues yote walikuwa wameaddress huko, including vitu za IDPs na refugees ambaye zimekuja upande ya Kenya. Lakini African Union Commission iko na nguvu gani? Ila wanategemea donors pia kutoka other places kama UN ndio wanasaidia hawa.
Na
Ndio Guterres leo alisema shida ya Afrika ni shida ni Afrika. Kwa hivyo lazima Afrika waanze kuangalia shida yao hao wenyewe.
Ndio.
Akisema hivyo inamaanisha kuwa Waafrika wanatumika kujimaliza hao wenyewe kuliko kuangalia ni nini ndio inafaa hawa, ni nini ndio wangeweka kifua mbele ndio wajue kwamba Afrika itaendelea mbele. Resources ya Congo Peke yake according to wale watu wamepanga vizuri, wanasema kwamba resource ile minerals ambaye ziko Congo zinaweza kutengenezea the whole of African nation ile inaitwa reserve. Ile kama nchi kama Amerika na hizo wako naye ile reserve ya mwaka kadhaa bila kutumia pesa yao ya taxpayers, wanaweza kuendeleza serikali zao, lakini Afrika inaangalia hivyo. Instead of kuangalia hiyo resources, afadhali wengine wakuje watoe hizo resources ama wapeleke hiyo inaitwa nini hizo resources nje, ndio wengine wafaidike, ndio irudi chini.
Ndio ziweze kufanyiwa final product. Okay. Amezungumzia swala zuri la marais wa Afrika ndio hawajajitokeza wao wenyewe kuwa na nia njema kuhakikisha kwamba AUC inafanya kazi. Tukichukulia na mifano ya Europe ambapo pia kunao muungano kama huu na tumeuona kwamba EU ikitoa kauli ni kauli ambayo ni inasikika. Kuna mpaka bunge, lipo bunge la AU ambalo liko Afrika Kusini, lakini hayana nguvu, hayawezi tengeza sheria ambazo zinaweza kufuatwa na hawa marais. Kipi kitakuwa tofauti kati ya hawa watatu watakapoingia katika uongozi huo?
Wajua ukiangalia EU, kuna kitu ambacho imesemwa hapa na daktari ambaye ni kitu muhimu sana. African Union bado iko na shida ya mahali ambapo wanapata ile funding. Wanategemea sana donor funding kutoka hizi nchi ambazo zimeendelea. Hivyo basi unapata ya kwamba wakitaka kutekeleza kitu chochote lazima wahakikishe ya kwamba wametafuta pesa kutoka nchi zingine. Na hii ndio support ambayo inasemwa yenye African Union haipati vizuri kutoka kwa heads of state za nchi za Afrika. Kwa sababu kuna kila heads of state na kila nchi za Afrika iko na ile obligation ya kuhakikisha ya kwamba wamepeana pesa fulani kwa African Union. Lakini swali ni je, wanapeana hiyo pesa kwa hii shirika la African Union? Kama hakuna, basi lazima Secretariat la African Union Commission itafute jinsi zingine za kuhakikisha ya kwamba wame run activities zao. Hivyo basi unapata lazima wategemee hizi nchi ambazo ni nchi ambazo zimeendelea. Na najua hii ni changamoto yenye yeyote ambaye atakuwa
Chaguliwa.
amechaguliwa leo itabidi atafute jinsi ya kukabiliana nayo. Funding, source of funding. Hiyo ni tatizo ambayo lazima watatafuta jinsi ya kukabiliana nayo. Wasipoweza hivyo, then utapata ya kwamba kuna kitu ambacho wanaweza fanya. Na kitu ya tatu ambayo inaweza sema ni kwamba Afrika pia kuna ile kitu tunaweza sema magawanyiko. Kuna mgawanyiko kati ya Maafrika, marais.
Kikanda.
Na leo utaona labda tu wakipiga kura, na tumeona jinsi ukiona ile wakati ambapo ile uchaguzi uliopita kulikuwa na Anglophone wanaosema Kiingereza na Francophone wanaosema French. So hizi mgawanyiko zinatoka, na unapata ya kwamba zingine zinatoka kwa sababu kuna ile push yenye inatoka external. Kwa sababu Afrika tuko na minerals, tuko na resources, but kwa sababu ya hatuwezi, kuna hiyo structural, tunaweza sema external forces ambayo pia inataka kuchukua hizi resources na hawataki sisi tukue na umoja. Jukumu moja ambaye mwenye ataingia hapa lazima akuwe nani, hakikisha ni jinsi gani tutaleta huu umoja na kuhakikisha kwamba umoja wa African Union imeletwa, ndiposa hizi resources ambazo wengine wanapigania tunaweza zitumia kwa kusaidia Waafrika peke yao. So hiyo ni changamoto ingine ambayo mimi naweza sema itakuwa na imekuwa African Union haiwezi kuwa powerful. Ukiona European Union ambayo ulikuwa umemention, European Union iko na authority na power kwa sababu kwanza wako na mali. Member states ya European Union wanatoa obligations tu kwa Africa, kwa EU.
Kwa EU.
Hiyo ni ya kwanza. Na ya pili, ile political influence, ushawishi ya kisiasa. Wanajua wanatumia EU Kuhakikisha ya kwamba wameleta ushawishi globally. One, kucounter United States, China, Russia.
China.
So wanaitumia kushawishi diplomatic influence across the globe. Hivyo basi sisi kama Afrika as we go tukielekea kwa katika uchaguzi, ndio ni moja mtu wa, ni kitu kimoja mtu ashinde hiyo seat, na ni mzuri pia kujua ya kwamba jinsi ambayo daktari alisema ya kwamba chairman of the African Union, hiyo seat kazi yako ni kuimplement zile vitu ambazo heads of state wameagree. Sasa kama kuna shida pale juu, leo umeona Angola, president wa Angola amechaguliwa kuwa chairman. Kama president wa Angola hawezi politically influence na kuadvocate vitu ambazo ni mzuri kwa Afrika, the chairman of the African Union Commission atapata shida ya kufanya kazi, kwa sababu yeye kazi yake ni kutekeleza political players wamesema hivi, hivyo basi sisi tuna implement. Hiyo ndio kazi yake.
Naam, Gabriel, unalizungumzia vipi hili kukosa nguvu kwa sekretarieti ya AUC? Manake nguvu kubwa inakaa bado iko na marais wenyewe, ikiwa hawatampatia yoyote yule kando ya hawa watatu ama anayeondoka nguvu ya kufanya kazi. Je, AUC ni butu?
Inategemea kwa sababu unaona kama tuseme Raila Amolo Odinga ako na uhusiano mzuri na head of state ya karibu kila country juu amekuwa statesman for a long period of time. Inategemea na boldness ya mwenye atachaguliwa na jinsi ataongea na hawa president, marais.
Marais.
Kwa sababu ya kwanza, Faki alikuwa minister, cabinet minister, na Raila amekuwa mwanasiasa akitafuta kiti ya president. So yeye ako na political influence ya kuinfluence hao marais wa Afrika. Cha pili, tunaona pia kuna countries hawajakuwa wakitoa ile requirement ya pesa yenye wamekuwa wakiambiwa watoe. Kuna wengine wametoa na kuna wengine wanatoa kidogo lakini sio yote. Tunaona mambo na finance ndo pia inaleta shida katika African Union. Tukisema mambo na kuimplement mambo ya presidency, mimi naona ni ushirikiano kati ya chairman ya African Union na au viongozi wa Afrika.
Naam, nataka tuangazie hawa wawaniaji watatu sasa ambao wanawania nafasi hizi za kuwa mwenyekiti mpya wa African Union Commission, ni tume ya Umoja wa Afrika. Je, watatu hawa ni kina nani? Wako vipi? Wametoka wapi? Nataka tuangazie ili tuweze kuwafahamu, manake wapo watatu. Yuko Raila Amolo Odinga ambaye ni Mkenya, ambaye ni aliyekuwa waziri mkuu wa taifa hili. Anashindana na nani hasa? Anashindana na wengine wawili ambao tutakuwa tukiwaangalia tuweze kuangalia na tufahamu kwamba kura kule Addis zimeanza tayari. Tumeanza kuona uchaguzi umeanza kule Addis. Raundi ya pili imeshafanyika, Raila akipata 22, Djibouti 19, Madagascar 7, na taifa moja likiweza ku abstain. Wako watatu ambao wanawania nafasi hizi, Mahmoud Ali Yusuf, Richard Randriamandrato na Raila Amolo Odinga. Raundi mbili zimeshafanyika. Kadri inavyoonyesha katika raundi mbili hizi hakuna ambaye ametoka na ushindi, daktari, kwa sababu tunafahamu kwamba mshindi lazima apate mataifa 33 ama kura 33. Raundi mbili zimeshafanyika. Tunaona kwamba raundi ya kwanza Raila alipata 20, Yusuf 23 na Randriamandrato akapata 5. Sasa tuko katika raundi ya tatu. Na tumeona pia kuna raundi ya pili ilikuwa na Raila 22, Djibouti 9, Madagascar zikaongezeka zikawa 7. Mchakato umeanza kujichora. Washindani wa mbele tumeanza kujichora. Tuchoree taswira ya Djibouti. Kwa nini unaona ndiye mshindani mkubwa wa Raila Odinga? Kwa sababu tayari ishaanza kujionyesha hapa.
Suleiman, ni mzuri kwanza tumeanza kupata
Matokeo.
matokeo ya uchaguzi ambaye walikuwa wameandaa leo jioni. Na hapo awali nilikuwa nafikiria kuwa matokeo hiyo itakuwa tofauti na mafikra zangu, lakini sasa fikra ambayo nilikuwa naye ni ile ya kukuwa na wale wanaitwa the Francophone. Kuna nchi 24 ambayo wanaongea lugha ya Ufaransa na wako na union vile kama like a block ambaye Djibouti ni moja yake.
Ndio.
Ya pili, kuna ile Arab League ambaye iko na nchi 14 members wale wako Afrika, na hawa Djibouti iko ndani. Na kuna tukiangalia upande ya dini wale wanaongea Kiarabu, kwa mfano lugha ya Kiarabu wale wanaongea, kuna nchi 10, na ukiangalia Djibouti pia iko ndani. Hapo Kenya yote hazionekani. Hiyo ni block moja ambayo tunafikiria kihisabu. Francophone iko na population mingi ambaye Djibouti ni member. Arab League wako na 14, unajua Djibouti is part of it. Wale nchi ambaye population yao ni ya Waislamu ni 19 Afrika, na hawa wote Djibouti ni moja yao. Kwa hivyo Djibouti iko na kiwanja block tatu ambayo wanaweza kuchezea game yao. Ya pili ambaye inapatia fursa kubwa mshindani wa kutoka Djibouti ni SADC. Hii region inaitwa SADC, South Africa Development
Authority.
Corporation, ina nchi 14. Na hizo nchi 14 ukiangalia vizuri ni Tanzania ni moja wao. Unakumbuka tukiangalia historia vile election ile ambassador Amina alikuwa ndani, Tanzania haukuwa wamevotia Kenya, sababu ni waliinfluensiwa na hiyo SADC. Na SADC shida yake ni kwamba wako na very strict rules. Inasema kwamba their member state hawezi akaenda njia zake tu. Inaitwa nini? Yani hawezi ikafanya kitu ambaye haikubaliwi na vile ambaye wamekubaliana kinyume na hiyo yao.
Kinyume na hayo.
Asante sana. Kwa hivyo inamaanisha already walikuwa wameandika barua. So hii round ya kwanza utakuta SADC yote wako block moja.
Tuko raundi ya tatu daktari.
Nasoma no, nasema yani hii round ya kwanza ndio inatengeneza ile subsequent rounds. Utakuta ile ya kwanza ilikuwa 19, sasa moja amefika 23 Djibouti, si ndio? Utakuja kuona SADC na Francophone wataanza kubebana kwa sababu Francophone wangefanya ile inaitwa vote kila mahali, ingeleta shida tashwish, kwa sababu wangegawa kura yao, unaweza kuwa waende upande yote wanataka, lakini utakuja kukuta mwishowe watakuja kuvote kama block. Ya tatu, sababu ambaye mimi nafikiria kwamba baba ako na hangeweza kuwa na nguvu zaidi na ashindwe na Djibouti ni kwa sababu baba amekuwa politically matured, unajua vizuri, na amekuwa mtu ambaye ameiva, mtu ambaye amepigania mara 5 kiti ya urais hapa Kenya, mtu ambaye saizi marais hapa ambaye Afrika ambaye bado wachanga wanafikiria yeye hata kuja kuwasikiza hao.
Na daktari, ni wakumbushe tu wa Kenya ya kwamba tayari kura zimeanza, tuko katika raundi ya 4 sasa hivi, ambapo raundi ya kwanza Raila Odinga alipata kura 20, Yusuf wa Djibouti akipata 18, Richard akipata kura 10. Naye raundi ya pili Raila akapata kura 22, Yusuf akapata 19, Richard akapata 7, na raundi ya tatu Raila akapata kura 20, Yusuf akapata 23, Richard akapata kura 5. Nikwambie tu hivi, Raundi ya kwanza Raila Odinga alipata 20, ya pili akapata 22, ya tatu akapata 20. Yusuf raundi ya kwanza alipata 18, raundi ya pili akapata 19, ya tatu akapata 23, naye Richard akapata 10, 7 na 5 katika raundi ya kwanza, ya pili na ya tatu mtawalia. Sasa hivi raundi ya nne ndo inaendelea kupigwa sasa hivi. Wanahabari wetu wako kule, Brian Otieno yuko kule pia, vile vile tunaye mwenzangu ambaye ni Daniel Kariuki pia yuko kule anaendelea kufuatilia, tukingojea kujua matokeo ya raundi ya nne ambayo yatakuwa yanatokea kwa sasa hivi. Ni kukumbushe tu tena kwamba kura ambazo zishapigwa, raundi tatu zimepigwa na hakujatokea mshindi, kwa sababu mshindi lazima apate kura 33. Wote wawili hawa hawajaweza kuzipata. Raila katika raundi ya kwanza amekosa kura 13, katika raundi ya sasa hivi ya tatu amepata kura 20, mwenzake Yusuf akapata kura 23, huku Richard akipata kura 5. SADC ilikuwa imeweza kuwashauri wanachama wake waweze kumpigia kura Richard ambao ni takriban wanachama 16. Hadi kufikia sasa tunaona ni kwamba ni kama hawajaunga mkono hilo na wameamua kila mtu kuchukua mkondo wake. Na hadri ilivyo sasa hivi, kama alivyosema daktari, je, kuna uwezekano kwamba ile kauli ulizosema Anglophone na Francophone zimeanza kujitokeza waziwazi katika upigaji wa kura hizi?
Asante sana Yeri. Hili ni kitu ambalo nilitarajia sana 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 SADC, kwa sababu hiyo barua ingawa haijaliandikwa, si kutarajia ya kwamba itashawishi wale members wa SADC wote kumpigia kura yule mwanaji kutoka Madagascar, kwa sababu kama kweli uongozi wa SADC ingetaka ku support huyu mwenaji wa Madagascar, basi wangeanza na ile campaign vizuri, labda hata kuitisha ile kongamano ya kwa.
Ni kukate kidogo.
Naam.
Raundi ya nne, matokeo ya raundi ya nne yametokea.
Naam, naam, naam.
Uniruhusu saizi nianze kuambia tu pia matokeo ambayo yametokea.
Hiyo ndio muhimu.
Raundi ya nne, matokeo ya raundi ya nne ni kwamba Raila amepata kura 21 mtazamaji, huku Mahmoud Yusuf akipata kura 25.
Naam.
Kura moja imeharibika, mataifa mawili yakikataa kushiriki katika kura hiyo ya raundi ya nne, yani yamejitenga, yameabstain, yani hayajapiga kura yoyote katika kura hizo zinazoendelea. Tuko katika raundi ya nne na wamebaki wawili sasa hivi, Raila na Mahmoud, ambapo Mahmoud amepata kura 25, Raila akipata kura 21, huku mataifa mawili yakikataa kupiga kura, huku taifa moja likiharibu kura yake. Hivyo ndio matokeo ya nne. Tumemwona tayari Richard Randriamandrato ameshaondolewa katika kipute hiki, wamebaki watu wawili, Raila na Yusuf.
Suleiman, unaona SADC wameongeza wapi kura yao? Kuna mahusiano ya SADC na kuna na Francophone. Kwa sababu mara kwanza ile uchaguzi wa kwanza vile wewe ulikuwa umevote, unajua watu wanaangaliana. Kama wewe SADC haujasaidia yani wale ambao wangevote, unajua hii tricky election ambayo unatakiwa ufanye rounds. Ya kwanza unatakiwa ugawe kura yako, ndio angalau baadaye watu waone wewe hujawacha hawa, so watakuletea kura yao. Kwa hivyo inaonyesha ile block yetu ya Kenya wamejitenga kwa raundi ya kwanza. Wale wengine sasa hawajawekea wa Francophone na hawajawekea wa SADC. So wa SADC sasa wanaona wana gang upande ya Francophone. So endelea daktari.
Kwangu mimi
Niruhusu tafadhali daktari nimkosoe kidogo akubali ya kwamba Raila Odinga ako na support kutoka kwa SADC.
Bila shaka. Bila shaka.
Ndio. Juu ni kama anajaribu kupiga kona, lakini anafaa kukubali ukweli. Juu 21 tumetoa wapi?
Ako na Tanzania.
Ako nao kutoka kwa Tanzania pia. Lakini unadhani tunapopiga kura hii, rais mpya wa AUC ambaye ni rais wa Angola, kuna ushawishi wowote unadhani ataweza kuleta katika dakika hizi za mwisho?
Sidhani kama kuna ushawishi atalete wakati ya mwisho, kwa sababu our head of state wame make mind yao tayari. Na tunaona hii competition kati ya Djibouti na Kenya.
na Kenya.
So ni sisi kuanza yani ni mwenye atakuwa na ile nguvu ya kuleta kura kutoka kwa hao wengine, lakini mambo ya SADC kama Angola hapana.
Alafu pia ni tukiangalia wale nchi ambayo wame abstain pia, hiyo kuna inaonyesha it's a very big silence. Inamaanisha ya kwamba wataki kujicommit ni pande gani Wanapigia kura, na hiyo pia labda kuna waniaji ambao walikuwa wanategemea hizo kura, alafu mwishowe wakaamua sasa sisi tukanyagie nyuma, tusifanye nini, tusipiga kura. Lakini hilo barua ndio chenye nilikuwa nasema Yeri, hii barua ya SADC kwangu mimi nilikuwa nadhani ya kwamba kama SADC kweli walikuwa wanataka kusupport Djibouti, I mean si Djibouti lakini Madagascar, wangejitokelezea kwa ubana na hata kuitisha kongamano na kitu kama hicho na kuhakikisha kwamba wame support Madagascar.
Madagascar.
Barua ilikuja last minute na mimi nili expect ya kwamba members wataamua tu individually, na hiyo ndio kitu imefanyika. Wengine wamepigia kura Raila, wengine wanapigia kura Djibouti.
Okay.
Na wengine pia wanapima bado.
Wengine wanapima. Labda hii.
Wote hawa wako katika mahali ambapo hawajakata ile line ambayo inastahiki kuikata.
Naam.
25 21. Raila Odinga katika kura zake zote hizi raundi nne ameweza kuweka wastani wa 20, kumaanisha anatafuta ushawishi wa mataifa mengine 13. Huyu ametoka 18, 19, 23, 25.
Ameruka.
Kura zimekuwa zikimwagwa kwake katika raundi zote nne, lakini Raila kuna yale mataifa 20, wacha niyaseme, tayari alikuwa ameshaziweka kwenye kikapu, hawajabadilisha kura mpaka sasa hivi.
Wamebaki. Hao wamebaki.
Unadhani kipi kitaweza kubadilisha wengine 13 watoke hapa kwa Yusuf waingie kwa Raila, daktari,
Suleiman, hiyo itakuwa ngumu.
ama watoke huku warudi huku?
Inaweza kuwa watoke huko kwa sababu wakati kama huu sasa ni wakati ambao watu wanaanza kufikiria ni gani ndio itakuwa ikifaa sisi. Unajua hizi mainchi huwezi ukajua wanakuanga na mahusiano gani ya kibinafsi, kwa sababu kuna ile ya urafiki na kuna ile mahusiano ambaye lazima isivunjwe, kwa sababu utakuta nchi kadhaa ambaye wanaongea lugha ya Frankfurt, utasikia saizi maybe wamepigiwa simu na diplomatic corps wa France wakisema kwamba nyinyi sasa wakati imefika, kama hamjanyang'anywa round ya kwanza ama ya pili ya tatu, basi sasa ni wakati wa kuweka mtu yenu.
France.
Na unajua sababu ni kwamba wako na vitu za maendeleo pamoja, wako na security. US watakuwa na influence na hii election kwa sababu na influence yao itaenda upande ya Djibouti kwa sababu ile base yao kubwa wa North Africa, Eastern Africa ni Djibouti, both kwa bahari na kwa nchi kavu. Kwa hivyo saizi wakati imefika, mara kwanza watu walikuwa wanaangalia uzito wa Kenya na walikuwa wanaangalia uzito wa Djibouti. Sasa wameona kwamba Djibouti iko kidogo juu ya Kenya. Kwa sababu ya hiyo, wengine wataanza kuinfluensiwa, yani watavutwa, kwa sababu ni rahisi kuvuka kufika 32 from 25 kuliko 20, because yeye kama ako 25 anahitaji
10, 11.
11. No, anahitaji 10 na because anahitaji 32 peke yake,
Unahitaji nane?
8.
8 peke yake, na Raila atahitaji 12. Kwa hivyo hiyo ni vile watu watakuja kuangalia, lakini mi naona watu hawapendi kusema hiyo. Ile kitu ita play role ni Francophone regional, inaitwa nini sasa, unajua imetoka SADC, imetoka kwa njia, so ni Francophone, the Arab League na the Islamic influence. Hizo tatu ndio zitakuja kuplay role sasa. Naye usisahau kitu moja ambaye Kenya walikuwa wamefanya. Kawaida Kenya diplomatic policy yao kuhusu Israel na Palestine zamani ilikuwanga to remain silent, lakini this time around Kenya walikuwa wamejitokeza wakasaidiana na Israel, wakasaini na upande wa Israel.
Wakasaidi upande wa Israel.
Inamaanisha hiyo kuwa zile nchi za Kiislamu hapa nchini pia wataambiwa kwamba sasa ni wakati ambao sisi lazima tuwe pamoja, kwa sababu Kenya walikuwa wametuchapa wakati tulikuwa tunahitaji hawa.
Raundi ya tano imetoka matokeo na ni 21 kwa 26, na ninavyosoma kwenye mitandao huenda Mahmud akaenda kwenye raundi ya sita peke yake, Bila Raila Odinga ili kuona iwapo atapigiwa kura na yale mataifa iwapo atamwekea zile kura 33 wote, kwa sababu sasa hivi tuko katika raundi ya tano, Raila amepata 21 kwa 26.
Haya, hebu
Hii ina maana gani kwa Raila Odinga kwa sasa hivi? Manake tayari tunavyoona matokeo ni kama yanaelekea upande wa Djibouti kuweza kuibuka na ushindi huu, daktari.
Kweli tunaweza sema ya kwamba wajua, asiyekubali kushindwa si mshindani, ingawa ikiwa atakuwa ameshindwa, basi tunasema ya kwamba Kenya ilijaribu, lakini bado hatuwezi sema hivyo mpaka tufike mwisho.
Mpaka tufike mwisho, ndio.
Lakini pia ni muhimu pia kusema kwamba ile campaigns ambazo walikuwa wameweka Kenya na Raila na rais, kiasi imesaidia Kenya kidiplomasia na pia imeongeza umaarifa wake, umaarufu wake wa kisiasa na kidiplomasia kwa nchi za Afrika. Kitu ambacho lazima na najua itakuwa inafanyika hata ikiwa Djibouti itakuwa imechukua kiti hili, lazima atatafuta Raila kumsaidia katika kazi ya kidiplomasia na nchini kontinenti ya Afrika na kusaidia katika zile peace missions za Afrika. So hilo ni kitu ambalo tunatarajia. Lakini pia kidiplomasia na ushawishi ya kidiplomasia, mimi kwangu naweza sema umaarufu wake bado hatuwezi lazima tukubaliane, imeongezeka Kiafrika. Amepata contacts na marais wa mataifa. So kama anataka amejifungulia njia.
Amejifungulia njia.
So ingawaje anaweza kuwa hata kuwa amepata kazi hili, lakini
Daktari, sijui kama unamaanisha atengeneze broad-based government huko African Union.
hapana, sio broad based government.
Sio swala la broad based.
Ukiona jinsi ambavyo Raila hucheza siasa zake, yeye ni mtu ambaye hapotezi. Hapotezi, anaweza kuwa anaenda mahali anapigiwa kura na asipate kiti hilo, lakini hapotezi. Mwishowe bado anatafuta jinsi ya umaarufu bado inaendelea tu.
Inaendelea, ndio. Gabriel, tunaona kwamba matokeo hayajakuwa mazuri kwa Raila Odinga hadi kufikia sasa, maanake matokeo yanakana yamekuwa mazuri kwa Mahmoud Yusuf ambaye ameongoza, hakuongoza ya kwanza, lakini raundi ya tatu, ya nne na ya tano ameziongoza zote akipata kura 21 kwa 26 katika raundi ya tano. Tunapokea raundi ya sita ni kwamba ikawa ni yeye Yusuf peke yake atakuwa anatarajia kupigiwa kura katika kura hizi, na iwapo basi hataweza kufikia ile idadi inayofaa, kura hizi zitaahirishwa hadi Februari mwaka ujao. Lakini pia bado kuna raundi ya saba ambayo pia itafanyika baadaye, lakini ikifika hapa wanasimamisha kwanza tuchague manaibu, alafu turudi tupige kura moja ya mwisho kama mtamwekea ama hamumwekei.
Waende waongee.
Ndio, lakini bahasha zitakuwa zimetembea kama walivyokuwa wakisema wengine. Hii inamaanisha kwamba Yusuf amesaidiwa na migawanyiko ya kikanda kuweza kuchukua ushindi huu, ama mataifa yenye kuzungumza lugha za Kifaransa yamekuwa na ushawishi mkubwa zaidi kutuliko sisi mataifa ambayo yanazungumza Kiingereza.
Tutasema Raila ameshindwa wakati tutaona Yusuf akienda kwa ballot peke yake na akuwe voted in. Lakini kama ataenda kwa ballot peke yake na bado wale walipigia Raila kura wabaki bila kumpigia, atakuwa ameshinda. Na bado niko hopeful atashinda. Hiyo
Kwa nini labda unadhani Yusuf hastahili kuwa mwenyekiti wa AUC?
Mwenyekiti wa AU.
Yusuf amejitokeza kama diplomatic person na ana ushawishi ya kisiasa, hawezi cheza yote mbili, kisiasa na politics na diplomacy. Kwa sababu Raila ako na hiyo umbrella yote mbili. Raila anaweza influence vitu yenye huyu Yusuf hawezi influence at the global level. Ndo manake mimi niko kwa Raila na ninaona Raila ndo anafaa kuwa the African Union chairperson. Umesema kuhusu jinsi yenye Yusuf amepata naye kura. I think mimi ninaona hata tukiangalia kwa hii panelist ni mambo na religion ndo ina play ground hapa.
Kwa sababu hata mwenzangu hapa ni Muislamu na yeye ana support Djibouti na amesisitiza kuwa juu Ruto, juu Kenya ilisimama na Israel, inamaanisha countries yote ya Waislamu itasimama na Yusuf. So mimi, according to me, ni religious ndio ina playground hapa.
Ndiyo, bila shaka masuala ya kidini ni moja ya swala ambazo zinagawanya dini, maeneo ni moja ya masuala ambayo yanagawanya. Na kumekuwa na kutokuelewa kidogo ya mambo hapa, kwa sababu kwa ukweli raundi ya 6 Raila bado amekuwa katika kipute hicho. Raundi ya 7 Yusuf ndo atakuwa peke yake na ndio raundi ya mwisho, na iwapo basi hatafikisha zile 33 kura, kura hizi zitaahirishwa hadi mwaka ujao. Nataka tumsikize Kariuki ambaye yuko kule Addis Ababa, Ethiopia, Uhabeshi, aweze kutupatia hali ilivyo kwa sasa hivi. Je, wasiwasi, joto limetanda kati ya wale wa Kenya waliokuwa wamekuwa kule? Hisia ni zipi ambao wako kule? Kariuki, hebu tufahamishe kwa kina kipi kinaendelea, manake raundi 6 za kwanza hazijakuwa na matumaini ama na ishara njema kwa Wakenya.
Bila shaka umepata kuwa ukiwaarifu jinsi ambavyo mambo yanaendelea hapa katika ukumbi wa mikutano katika nchi ya Addis Ababa. Hapa ndipo ambapo marais wanaendelea kupiga kura, na nikueleza kwamba raundi ya sita imeshatoka na raundi ya sita Raila Odinga ambaye ni mwaniaji wa kiti cha mwenyekiti AUC kutoka Kenya amepata kura 22, naye yule ambaye ni mwaniaji wa kiti cha AUC, mwenyekiti AUC wa nchi ya Djibouti ambaye ni Yusuf amepata kura 26. Ina maana kwamba kwenye raundi ya sita basi bila shaka raundi ya saba bila shaka Mahmoud Yusuf atakuwa akielekea kwenye debe peke yake, lakini ambacho ni cha muhimu kutambua ni kwamba lazima aweze kupata thuluthi mbili. Thuluthi mbili ni marais 33 kuweza kupiga kura kwa niaba yake. Iwapo basi hataweza kufikisha thuluthi mbili, ina maana kwamba mwenyekiti anayeondoka Musa Faki atakuwa akifutilia mbali uchaguzi huu na uchaguzi huu kufanyika mwezi Julai ambapo utaweza kufanyika tena na nafasi ya mwenyekiti itakuwa basi ikishikiliwa na yule ambaye atachaguliwa kama naibu mwenyekiti. Hilo linafanyika baadaye baada ya kumaliza uchaguzi huu wa mwenyekiti ambao unaendelea kwa sasa. Hivyo basi kama bado sheria hizi zitatumika kwenye uchaguzi wa naibu mwenyekiti na kuweze kuwa na mtu ambaye hataweza kufikisha asilimia inayohitajika, nafasi hiyo ya mwenyekiti itakuwa ikichukuliwa na yule ambaye ni kamishna ambaye amekuwa kwenye tume hii kwa muda na pia kulingana na umri vile vile itakuwa ikihusika kuhusiana na swala hilo la nani atakuwa mwenyekiti iwapo atakosa kumchagua yoyote yule. Na nikueleze kwamba hali hapa Yeri, nikitazama tazama, nimejaribu kuzungumza na baadhi ya viongozi lakini kidogo wanasema uchaguzi uweze kukamilika na yote kuweza kuelezewa ili angalau wajue ni namna gani labda watakuwa wakizungumza na wanahabari, lakini kufikia sasa hali iko namna hiyo. Labda niweze kueleza labda kuhusiana na raundi ya saba. Raundi hii ya saba Yusuf atakuwa akiingia debeni peke yake na marais wote wataweza kupiga kura kujaribu kuhakikisha kuwa anapata ile 33 votes ama kupata kura 33. La muhimu likiwa ni iwapo basi kuna msukumo wa kutaka uchaguzi huu ufike Julai, itabidi basi Kenya na Madagascar vile vile kutoa ushawishi fulani kwa baadhi ya marais kutopiga kura. Kumbuka ukiangalia kama raundi ambayo imeweza kukamilika ya sita, tulipokuwa tukizungumza raundi ya sita, jinsi ambavyo imeweza kukamilika, ina maana kwamba kama wataweza kufika kwenye debe raundi ya sita, raundi ya saba, Raila akiwa na kura 22, Mahmud akiwa na 26, Ina maana kwamba Mohamud atakuwa akisaka kura ngapi? Kura kama 7 hivi, kura 7. Ina maana kwamba lazima washawishi hawa 22 ambao waliweza kumpigia Raila Odinga angalau 18 hivi wasipige kura ama 19 hivi, ili isiweze ama 17 18 hivi wasiweze kupiga kura ili wasiweze kufika kwenye kufika thuluthi mbili ambayo ni kura 33, na waweze kutoa msukumo wa kuwa na uchaguzi huu wakati wa Julai. Lakini hali iko namna hiyo hapa katika ukumbi huu wa Bomas, si wa Bomas, ukumbi wa mikutano ya mataifa, Umoja wa Mataifa barani Afrika AU, ambapo nimeweza kusimama hapa nyuma yangu ndipo ambapo uchaguzi huo unafanyika, na nafikiria kwamba nina mahali nipo nasikia kuna makofi yanaweza kupigwa na shangwe kule. Sasa sijui vizuri, nataka kufuatilia nijue ama kumetangazwa labda raundi ya 7 imeweza kukamilika na kukatangazwa mshindi ama kunaendelea vipi. Nataka nifuatilie Yeri ili niweze nikupe taswira kamili ya swala hilo la mwenyekiti, ama wamekamilisha raundi ya 7 ama hali iko namna gani, alafu nitakuwa nikirejea na kumfahamisha kuweza kumfahamisha mtazamaji kuhusiana na matokeo ambayo yatakuwa yakitokea katika raundi hiyo ya 7 Yeri, na vile vile niweze kuzungumza na baadhi ya viongozi tupate kusikia yale ambayo watakuwa wakituelezea Yeri.
Bila shaka kwa zile hesabu za haraka upesi ni kwamba Raila Odinga yuko nje ya kinyang'anyiro cha kuweza kung'ang'ania kiti cha uwenyekiti wa AUC kwa sasa hivi. Raundi ya saba inamaanisha kwamba yule aliokuwa na kura nyingi atakuwa anaenda kwenye kinyang'anyiro hicho cha saba peke yake, kuwashawishi marais 48 ambao wako pale kwa sasa hivi kuweza kumpigia kura. Iwapo basi kati ya hao 48 33 watampigia kura, basi inamaanisha kwamba Yusuf ndiye atakuwa anatawazwa kuwa mwenyekiti mpya wa AUC. Ni habari ambazo zinaonekana zimemfurahisha sana Daktari Harun Hassan hapa, kwa sababu yeye amekuwa tangu awali akiamini kwamba kura hizo zitakuwa zikimwendea huyo Yusuf Mahmud ambaye ni raia wa Djibouti, raia ambaye amekuwa afisa katika wizara ya mambo ya kigeni kwa takriban mwongo mzima, miaka 10 hivi, ambapo imeonekana kichwa kimekuwa ni kimoja ya kigezo ambacho kimemsaidia pakubwa katika kuwashawishi baadhi ya marais kuchukua nafasi hii. Lakini pia nitakuwa nikisikia sauti za mgeni wangu hapa Gabriela, ambaye kidogo amenyong'onyea kutokana na matokeo haya, kwa sababu hakuwa anatarajia. Yeye alikuwa na ushawishi mkubwa. Raila Odinga yupo hadi katika raundi ya Julai. Iwapo raundi ya saba basi matokeo hayatakuwa vile ambavyo yatakuwa yanaendelea. Bado nafuatilia, wenzangu wako pale. Hali si hali. Kitu ambacho nataka nikufahamishe ni kwamba waziri wa mambo ya kigeni wa Djibouti ndiye mwenyekiti mpya wa AUC baada ya kupata kura 33 katika raundi ya saba. Raundi ya saba imeshakamilika. Habari zinazotufikia ni kwamba Yusuf Mahmud ndiye mwenyekiti mpya wa AUC baada ya kupata kura 33 katika raundi ya saba. Inabadilisha masuala yote ambayo yalikuwa yanatarajiwa yangefanyika Julai, kwa sababu sasa ni rasmi kwamba AUC ina mwenyekiti mpya ambaye ni Mahmud Yusuf, ambaye ndiye atachukua mahala pake Musa Mahamat Faki ambaye ni raia wa Chad ambaye amemaliza hatamu yake. Raila Odinga alikuwa katika raundi zote sita hadi raundi ya sita ambapo alishindwa kwa kura 22 kwa 26, na raundi ya saba mwaniaji huyu kutoka Djibouti aliingia peke yake na akaweza kuchaguliwa kwa kura 33. Aliweza kufikisha ile nambari ya idadi inayohitajika kwa sababu kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa kwamba kati tayari katika raundi mbili za mwisho alikuwa na kura 25, 26 na 26. Alikuwa anatafuta ushawishi kutoka kwa marais saba peke yake aweze kuchukua hatamu hiyo, na basi ni rasmi kwamba amechukua uongozi huo. Tuweze kuchukua mwenzangu Daniel Kariuki ambaye yuko kule mubashara aweze kutuambia hisia ni zipi pale Addis Ababa. Viongozi wa Kenya walikuwa wamejaa pomoni kule kuweza kungojea kuulaki ushindi wa Raila Odinga, lakini kwa sasa hivi hali ilivyo Wamenyong'onyea. Hali iko vipi kwa sasa hivi? Wanajihisi vipi wa Kenya? Na je, furaha na bashasha kule Djibouti zimeanza kweli kweli ama ni vipi, Kariuki?
Asante sana Yeri, nilikuwa nimekueleza naingia kwenye ukumbi huu nyuma yangu hapa kuweza ile kufanya kudhibitisha haswa raundi ya 7 hali iko namna gani, na ninaweza nikakueleza kwamba ni rasmi kwamba mwenyekiti ama atakayechukua nafasi ya mwenyekiti kwa miaka 4 ijayo ni mwaniaji kutoka Djibouti ambaye ni Mahamud Yusuf ambaye ameweza kupata kura 33 ambazo zinahitajika kuweza kuwa mwenyekiti. Basi hiyo ina maana kwamba uchaguzi huo umeweza kukamilika siku ya leo, na basi ni rasmi kwamba Mahmoud Yusuf ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Mataifa barani Afrika AU kwa kipindi cha miaka 4 ijayo kuanzia Machi ambapo atakuwa akiwa anaapishwa rasmi pamoja na ambaye atakuwa akichaguliwa naibu wake. Kwa hivyo mtazamaji, hizo ndizo habari ambazo zinaweza kukufikia kwa sasa kutoka Addis Ababa moja kwa moja kutoka ukumbi huu wa Addis Ababa wa mikutano wa AU. Baada ya dakika kama 45 ukumbi huu umeweza kumchagua mwenyekiti Mahmoud Yusuf kuchukua usukani kutoka kwake Musa Faki ambaye aliweza kutoa hotuba yake ya mwisho rasmi siku ya leo. Basi ina maana kwamba ambaye alikuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga na mwaniaji wa kiti hiki cha mwenyekiti kutoka Kenya Raila Odinga ameweza kupoteza nafasi hiyo ya kuwa mwenyekiti, na vile vile mwenzake kutoka nchi ya Madagascar ambaye ni Richard Randriamandrato ameweza vile vile kupoteza nafasi hiyo. Kwa hivyo ina maana kwamba kutoka hapa Addis Ababa basi Wakenya watasalia basi kujua kwamba habari ndio hali halisi kutoka hapa Addis Ababa kwamba nafasi hiyo Kenya haijaweza kuipata kama ilivyokuwa ikitarajia, na badala yake imeelekea kwa mwaniaji kutoka Djibouti ambaye ni Mahmoud Yusuf. Ni taarifa ambayo bila shaka tutakuwa tukizidi kukueleza hali ilivyo hapa kutoka Addis Ababa, kuweza kukupa taswira ni nani ambaye labda atakuwa mwenyekiti ama kuwa naibu mwenyekiti kwa Mahmoud Yusuf, ni nani ambaye atakuwa naibu wake, na watakuwa wakiingia kwenye tume hiyo katika nafasi hiyo ya mwenyekiti, naibu mwenyekiti na makamishna waliochaguliwa hapo awali watakuwa wakichukua hatamu zao za uongozi mwezi Machi, ambapo wataweza kuapishwa rasmi. Na nilikuwa nimekueleza Yeri kwamba kama kulikuwa na haja ya kusukuma ama kutoa kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafika mwezi wa Julai, basi ilikuwa ina maana kwamba lazima Kenya na Madagascar labda wangeweza kushinikiza wenzao kutoka maeneo mbalimbali ama nchi tofauti tofauti wakose kupiga kura, kwa sababu wangekosa kupiga kura basi ingekuwa rahisi sana kusema kwamba Mahmoud Yusuf hangefikisha kura 33. Hivyo unajua Yeri, kilichofanyika ni kwamba baada ya raundi ya kwanza kuweza kujitokeza, Raila Odinga alikuwa ameongoza, alikuwa na kura 20, mwenzake akiwa na kura 18, na basi tofauti ilikuwa ni mbili tu. Anaye wa Madagascar ambaye alikuwa ni Richard Randriamandrato alikuwa amepata kura 10. Na hiyo ilimaanisha kwamba lazima tungeingia kwenye raundi ya pili, na wengi wakahisi kana kwamba Raila Odinga alikuwa na nafasi nzuri sana ya kuongoza. Ndio, alikuwa na nafasi nzuri sana ya kuongoza, lakini kizungumkuti kilikuwa ni lazima wapige raundi tatu na mtu ama mwaniaji afikishe kura 33. Sasa kulikuwa na haja kubwa sana kwamba raundi ya pili kuweze kuwa na msukumo labda kujaribu kubadilisha wale waliokuwa wakipiga kura kwa niaba ya Madagascar aweze Kupiga kura kwa niaba ya Odinga ama kwa niaba ya Djibouti, na nafikiria labda yule wa Djibouti akaweza kutoa msukumo kwa angalau mmoja hivi akaweza kupiga kura, basi ikawa ni 19 kwake, naye Odinga akaweza kushinikiza labda wawili, si yeye mwenyewe kushinikiza, lakini wale marais kuwa na msukumo wa labda kupiga upande fulani, na wale ambao walikuwa wakimpigia Madagascar wakaanza kupungua na kuwa 7 kwenye kipindi cha pili. Kipindi cha tatu vile vile sasa hapo ndipo hali imebadilika sana. Baadhi yao wakaondoka kwa Madagascar na kuingia kwa upande wa Mahmoud Yusuf, naye Raila Odinga ikaonekana kama kuna baadhi ambao wameweza kutoka kwake na kurejea upande huu mwingine. Sasa mabadiliko hayo bila shaka mabadiliko hayo ndio labda yameweza kuleta kubadilisha hali sana, kwa sababu ukiwa unapata una nafasi ya kuweza kupigiwa kura kwa mara ya pili, basi wakati mwingine huwa ni rahisi sana, unapata kwamba mtu ameweza kubadilisha nia, akaona labda huyu alipiga kura upande huu, acha ni ama nilipiga kura kwa kipindi cha kwanza upande huu, wacha nijaribu labda nibadilishe nipeleke upande mwingine. Basi ukifanya kumpa mtu nafasi ile ya kubadilisha badilisha kura, nafasi ya kubadilisha badilisha kura, basi mwishowe kuna uwezekano akakuwa amebadilisha hata mara tatu. Na sasa kibarua ni sheria hiyo ya AU ambayo imeweza kutatiza kidogo hapo na kupelekea basi labda Kenya kupoteza nafasi hii ambayo ilikuwa nafasi nzuri sana ya kupata uongozi wa AU. Ikiwa ni mara ya pili basi Kenya inapoteza. Utakumbuka pia Amina Mohamed aliweza kupoteza nafasi hii kwa kura, ilikuwa ni kura, zilikuwa kura kama kura ngapi? Kura tatu hivi, kwa sababu raundi ya tatu hapo alikuwa ameongoza raundi ya kwanza na raundi ya pili, lakini raundi ya tatu basi hali ikabadilika. Hivi basi ndio nikakueleza kwamba ukimpa mtu nafasi ya kupiga kura mara moja, mbili, tatu, mabadiliko ya matokeo hayakosi kuwepo, huwa pale, na ndio basi Mahamud labda Yusuf akaweza kupata ushindi. Na pia nieleze kwamba niweza nikasema kwamba hata ile barua iliyotolewa na SADC labda imechangia kwa kiwango fulani, labda kubadilisha ile wanasema kwa kimombo kutilt kidogo matokeo, kwa sababu barua hiyo iliweza kutoka ikiwa siku moja hivi ama mbili hivi kabla ya uchaguzi, na bila shaka ukiwa na nafasi ya kwanza, nafasi ya pili na ya tatu ya kupiga kura, alafu kulikuwa na shinikizo fulani kutoka kwa Umoja wa Mataifa ambayo yamo kwenye eneo lako, basi kuna uwezekano ukafuata mtindo ama ukafuata agizo uliokuwa ama ushauri uliokuwa umepewa, na nafikiria hilo pia limeweza kuhusika sana katika mabadiliko haya ambayo tumepata kuyaona siku ya leo. Kwa hivyo ninaporejesha studioni ni rasmi kwamba Mahmoud Yusuf kutoka Djibouti ndiye mwenyekiti mpya wa Umoja wa Mataifa barani Afrika AU kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Tutakuwa nikikueleza ni nani ambaye atakuwa akichaguliwa kama mwenyekiti tunaposonga, kwa sababu sasa kwa wakati huu hilo ndilo linaloendelea upande wa ndani. Kwa hivyo baadaye baadaye nitakuwa nikirejea nikupe taswira kamili ya nani ambaye atakuwa naibu mwenyekiti. Kuna naibu wenyekiti wawaniaji ni 6 ambao wamejitokeza. Nitakuwa nikikuelezea baadaye baadaye, na pia niweze kuzungumza na baadhi ya viongozi nisikie watasemaje kuhusiana na haya. Tutajaribu nione ama nitapata viongozi kutoka Kenya, na vile vile niweze kutafuta labda wale ambao wameweza kutoka katika maeneo ya Djibouti pia waweze kutueleza labda wanahisi namna gani. Lakini kutoka Addis Ababa nikurejeshe kwake Suleiman Yeri akiwa studioni. Yeri, sijui hali nchini iko vipi sasa kutokana na matokeo haya?
Bila shaka shukran sana Daniel Kariuki kwa kuweza kutupatia tathmini kwa kina hali ilivyo na jinsi hali ilivyokuwa. Nataka nikuregeshe pole pole tu hali ilivyokuwa. Raundi ya kwanza ilikuwa na waniaji wote watatu ambaye ni Randriamandrato, Richard, kukawa na Mahmoud Yusuf na Raila. Katika raundi hii ya kwanza Raila alipata kura 20, Mahmoud akapata 18, Richard akapata 10. Raundi ya pili Raila akapata 22, Mahmoud akapata 19 na Richard akapata 7. Raundi ya tatu Raila akapata 20, Yusuf akapata 23 naye Richard akapata 5. Na katika raundi ya nne Raila akapata 21, Yusuf akapata 25. Raundi ya tano Raila akapata 21, Mahmud akapata 26. Raundi ya sita na ya mwisho ambayo ndio ilikuwa ni ya kufa kupona kwa Raila aweze kupata 33 ndio ili aweze kubadilisha matokeo, hakuweza kufikia idadi, akapata 22. Mahmud Yusuf akapata 26, kumaanisha raundi ya saba Mahmud alikuwa anaenda kwenye kinyang'anyiro hicho peke yake na akaibuka mshindi kwa kufikisha idadi ya kura 33, kumaanisha kwamba Mahmud Yusuf, raia wa Djibouti ambaye ni waziri wa masuala ya kigeni kwa takriban miaka 10, ndiye atakuwa mwenyekiti mpya wa African Union Commission, ambayo ni tume ya Umoja wa Afrika, ambaye yeye ndio atakuwa akiongoza sekretarieti ya tume hiyo. Huu ni ushindi na ushinde mkubwa kwake, maana yake pia ni ushinde kwa Raila ambaye alikuwa akiwania kiti hiki, licha ya kuonesha ameleta ushindani mkali, hajakuweza kuibuka na ushindi huo. Gabriela ni mmoja ya wale ambao walikuwa na matumaini na maono kwamba hii ilikuwa ni nafasi ya Raila kuweza kuongoza Afrika kwa sababu ya tajriba yake ya kisiasa na vile vile ukiangalia vile alivyo na nguvu ya kuweza kuzungumza na uhusiano wake na mataifa ya Afrika. Nimuulize tu, unadhani Raila amepotezea wapi Gabriela?
Raila hajapoteza, ni Afrika imepoteza, kwa sababu kama qualification ya kushinda kiti ya AU itakuwa ni jinsi ni religion yenye uko ama language yenye unaongea, then hakuna mabadiliko tunaingojea kwa hii African Union.
Kwa nini labda?
Itakuwa tunarudia the same same thing yenye imekuwa ikifanyika for the last tangu 2002 mpaka sasa hivi. Mimi hakuna mabadiliko kubwa naingojea, kwa sababu kama ni qualification lazima utoke hiyo French speaking countries ama ukuwe Muislamu, then hakuna mabadiliko tunangoja kama Afrika.
Asante sana daktari. Kabla niende, nitakuja kwako daktari. Wewe ni mshindi, ngoja nitakuja kwako.
Sawa.
Wacha nimsikize Saoke kwanza. Unadhani wapi tulifeli? Manake kumekuwa na msimamo wa takriban mataifa 20 ambayo yamepiga kura kwa msimamo mmoja kwa raundi 6 bila kufeli, lakini hazikuweza kumsaidia. Tulifeli wapi? Tulifaulu wapi hadi kushindwa na Mahmud Yusuf, kando na hizi siasa za dini na kikanda?
Wajua katika election ya mtu katika position kama hizi kuna factors mingi ambazo zinachangia. Mojawapo sana sana ni interest za nchi na ile kitu tunaita national interest, kitu ambacho wewe ukienda pale ni maslahi gani utatusaidia kudrive. Na unapata ya kwamba ukiona pale kulikuwa na zile nchi ambazo zilisimama na Raila 20 of them. So hivyo basi hizi ni nchi ambazo lazima ile support walikuwa wame make up mind zao ya kwamba tuta support Raila, labda ni East African Community, wengine labda kutoka SADC na wengine hata kutoka Eastern Africa. Lakini chenye naweza sema na nilikuwa nimesema hapo awali ni kwamba katika uaniaji wa kiti hiki kimefanyika before na imefanyika leo, ile divide ya Anglophone na Francophone inakuanga kitu yenye inachangia sana na ni kitu kizuri kwa sababu inasaidia candidates ama waaniaji kupata kura, lakini ni kibaya Kiafrika kwa sababu inatumika kuhakikisha ya kwamba Waafrika
Umekandamizwa.
wame dividiwa na kuhakikisha kwamba wameachieve interests za external forces.
Ndio. Nitarudi kuja kuangazia masuala ya nia, mataifa ya kigeni yana msukumo gani katika kura hizi na kwa nini labda Djibouti ama raia wa Djibouti ni mzuri zaidi kuwa hapo kwa mataifa hayo. Nataka nielekee kule katika kaunti ya Mombasa ama katika eneo la Pwani nisikie kauli zake, niweze kusikia kauli za huko. Tarudi kwake Tobias Chanji ambaye kidogo naona mitambo inapiga chenga. Daktari, kwa nini Mahmud Yusuf ndiye mshindi sasa? Najua ni mmoja ambao ulitabiri hili na limefanikiwa kwa leo. Tuachane na yeye. Kwa nini unadhani Raila imekuwa vigumu kwake kuyashawishi haya mataifa mengine licha ya dini na kieneo ya kikanda Ama swala la Anglophone na Francophone?
Sidhani kwanza upande ya dini kama ni kitu ambaye imecheza kubwa, kwa sababu Amina alikuwa Muislamu na hakuwa amepata.
Muislamu na hakushinda.
Lakini mimi kuanzia wakati tulianza kuongea kuhusu AU chairmanship, kila wakati mimi nilikuwa nimeangazia kwamba jinsi ambaye sisi tunafanyanga political games yetu sio ile ambayo inafanywa huko Afrika.
Daktari, ni tusikie kauli za Wakenya afu nirudi.
Haya.
Niruhusu tusikie kauli za Wakenya kwanza, maanake zako najua nitazisikia tu bado hapa studioni. Chanji, tufahamishe hisia ni zipi kwa wakazi wa Mombasa, maanake gavana wao juzi aliondoka akisema anaenda Ethiopia kuenda kuhakikisha kwamba anarudi na uongozi wa AUC, lakini mambo yamewatamausha kweli kweli. Wanajihisi vipi wakazi wa Mombasa kutokana na matokeo haya, Chanji?
Naam, shukrani Yeri. Bila shaka japo sipo katika kaunti ya Mombasa, katika habari zetu za awali bila shaka niliweza kuripotia nikiwa katika kaunti ya Mombasa, ila sasa niko katika kaunti ya Kilifi, eneo la Abu, kilomita chache tu kutoka maeneo ya Msabaha na kufikia mji wa Malindi, na nipo katika mkahawa fulani hapa ambapo awali kuna Wakenya ambao walikuwa kwa uchache tu ambao walikuwa wamekusanyika hapa wakifuatilia kwa kina kutaka kujua yale ambayo yanaendelea katika jiji la Addis Ababa. Na kwa sasa nitaweza kujiunga na miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia kwa karibu sana tu, labda kuweza kutuelezea hisia zao. Tutaanza na majina yako.
Kwa majina yangu mi naitwa Captain mstaafu John Kai, mkaaji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Malindi. Kusema ukweli, mimi nimekuwa nikifuatilia uchaguzi huu kutoka wakati Raila Odinga alitangaza na kutangazwa na nchi hii kwamba ni mgombeaji wa ile kiti ya AUC chairmanship. Mimi binafsi nimekuwa mtu wa kumpigia debe Raila Odinga kwa kutoka ile miaka ilianza kupiga kura. Kwangu binafsi nasema kwamba sifurahii kwamba hajapata ile kiti, lakini kwa upande mwingine nasema kwamba siasa yetu ya Kenya pengine imechangia kwa mambo kama yale ambayo imefanyika Addis Ababa. Ukiangalia kwa ukweli ni kwamba matamshi na vile tumeendeleza kazi zetu kutoka hiyo wakati Raila Odinga atangazwe kwamba ni mgombea wa hii kiti, ni kwamba tumeonyesha kwamba Raila Odinga kwenda kule itafaidisha watu fulani ama vyama fulani vya kisiasa hapa kwetu Kenya. Na tukumbuke kwamba mtandao ni wa kila mtu. Ile vitu yote tunafanya hapa Kenya inaonekana ulimwengu mzima. Na ningetaka kusema hivi, marehemu Julius Nyerere kule Tanzania alisema hivi, kule kwa urahisi, kiti ya urais ni nini sana kinapiganiwa kule mpaka mtu lazima uwe mtu ndo aende kuchukua rais? Ni mambo mengi ambayo tumefanya hapa ambayo imefanya kwamba kiti ya AUC chairmanship ya Raila Odinga ingekuwa ni lazima tupate, ama tukipata mambo mengine itafanyika. Na kuna matamshi hata imetokezea si jana si leo, na wanasiasa fulani kutoka urengo wa siasa ya vyama fulani kwamba Raila Odinga akipata hii kiti lazima arudishe mkono, kwani hii kiti ilikuwa ni kupigania kwenda kufanyia wana Afrika kazi, ama ilikuwa apate kiti ndio siasa ya Kenya ikuwe na mwelekeo fulani. Kwa hivyo kumalizia ni kwamba sijafurahia amepoteza, lakini pia nimefurahia kwa sababu siasa yetu ya Kenya bado itaendelea kujijenga, kwa sababu Raila amechangia ukubwa kwa siasa ya Kenya. Asanteni.
Naam, Yeri, kama ulivyomsikiza ni mmoja wapo tu wale ambao walikuwa wanafuatilia kwa kina yale yaliokuwa yakiendelea na uchaguzi huo. Awali kulikuwa pia na kundi la Wakenya wengine tu, na kama alivyosema ni kauli ya wengi ambao wamekuwa wakisema maoni haya tofauti na kauli ambazo zilikuwa zimesemwa muda wa asubuhi, wengi wakisema kuwa wanamtaka Raila Odinga arejee na kucheza ligi ya nyumbani. Kutoka maeneo haya sina la ziada.
Bila shaka kutoka Kilifi nataka tuelekee katika fuo za mto ama ziwa Victoria kule ambapo yuko Bramwell Bwire. Wakazi wa Kisumu walikuwa na matumaini kweli kweli asubuhi, wakisema kwamba Kisumu basi wao ndio watakuwa wanatoa kijana wao kuelekea katika uongozi wa Afrika, wakiamini kwamba kile atakachokipeleka pale kitakuwa ni cha manufaa na maono makubwa. Lakini kufikia sasa Hali si hali, hali haijafurahisha kwa taifa la Kenya. Tumepoteza katika raundi ya 6 huku ushindi ukienda Djibouti. Hali ikoje pale Kisumu, Bwire?
Shukran Yeri, tupo hapa eneo la Kondele. Hawa vijana wamekuwa wakifuatilia matukio moja kwa moja kupitia runinga iliyotundikwa pale nyuma, na walikuwa na matumaini kwamba Raila Amolo Odinga, jinsi tumezungumza nao siku kucha, angeibuka.